Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuanze somo ambalo lina kichwa cha habari nimekiita nguvu ya damu iliyomwagika. Nguvu ya damu iliyomwagika. Nataka tuanzie mbali, alafu mwishoni tutaona kwa nini ilikuwa lazima damu ya Yesu Kristo imwagike. Kwa nini isinge tu damu ikatoka ikawa sehemu nyingine? Kwa nini ilibidi ile damu imwagike chini? Kuna siri ya ajabu unapojifunza hili somo, na ndio maana nikasema jitahidi uandike. Ni masomo ambayo kwa neema ya Bwana ametupatia kwa wakati huu. Nitajitahidi kwenda taratibu, lakini kama kawaida tutakapofika muda fulani tutaanza kuingia kwenye maombi sasa. Kipengele kwa kipengele tutakuwa tunaomba. Jinsi ambavyo nitakufundisha kwa neema ya Bwana, utaweza kuona vitu vingi sana ambavyo huwa tunavichukulia vya kawaida, lakini kwa neno hili na kwa somo hili utaanza kufanyia kazi na kuona mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanze katika kitabu kile cha Mwanzo. Tutaanzia sura ya 4. Sehemu hiyo tutairudia baadaye, ni kama sehemu ya utangulizi, kwa sababu ndio sehemu ya kwanza ambapo damu inafanya nini? Inamwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla kwenda sura ya 4, nikupe kidogo sehemu ya sura ya 3. Sura ya 3 tu kidogo uanze kuona mahali ambapo damu inaanza kufanya kazi kwa mara ya kwanza. Samahani, nimesema kutoka hivi, nimesema Mwanzo. Afadhali nimesema Mwanzo. Kwa mara ya kwanza tunaona Biblia inazungumza maneno haya katika sura ya 3, tukianzia katika ule mstari wa 15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyizia, mstari wa 21 hapo nataka uzingatie. Bwana Mungu akawafanyizia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akawafanyizia mavazi ya nini? Ya ngozi akawavika. Katika mfululizo huu nataka tuanzie katika kipengele hiki ambacho tutaangalia nguvu ya damu iliyomwagika, alafu tukitoka hapa tutaangalia kuhusu habari ya nguvu ya laana na matokeo yake, kwa sababu ni vitu vidogo ambavyo huwa vinaonekana vya kawaida sana. Ukisoma katika mstari huu ukiangalia kwa makini, utaona hapo kupitia damu hiyo, kupitia dhambi ikasababisha laana, na laana ikasababisha matokeo mabaya mbeleni ambayo yanakuja kusababisha damu imwagike. Kwa hivyo nataka nikuanzishie na damu, alafu kutoka hapo tutakwenda katika kitabu hicho, kwa katika mfululizo huo kwa mbeleni huku. Sasa twende sura ya 4 sasa. Maana tunaona tayari Mungu ameshatoa laana. Leo hatuzungumzii laana. Si kwamba imetoka laana kwa Mungu, lakini matokeo ya ule uasi na uovu vikasababisha laana. Ile laana inakuja kupelekea mauaji yanatokea katika sura ile ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika sura ya 4, tuanzie na mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwako uwandani, Kaini akamuinukia Abili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu. Sema sauti ya damu.
Sema tena, sauti ya damu. Ya, anaendelea kusema hapa, anasema sauti ya damu ya ndugu yako inalililia. Sema sauti ya damu inalia. Alafu anaendelea kusema kutoka katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusikia sauti ya damu ambayo inalia kutoka kwenye ardhi, nini kilichofuata? Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya damu inalia kutoka wapi? Kwenye ardhi. Alafu anasema umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuone sasa. Tunaona kitu cha msingi cha kwanza. Mmoja anamuonea wivu mwenzie, na anamuonea wivu kwa sababu ya kushindwa kwake mwenyewe, kwa sababu ya kutokufanikiwa kwake mwenyewe, kwa sababu ya roho yake mwenyewe kuwa mbaya, kwa sababu ya moyo wake mwenyewe kuwa mbaya, kwa sababu ya kutokutenda vyema mbele za Mungu. Akamchukia mwenzake, akakusudia kumuua akidhani ya kwamba anatatua tatizo la mwenzake kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba akaona kwa sababu mwenzake anapendwa, akajua nikimuua mwenzangu, ule upendo uliokuwa kwa mwenzangu utahamia kwangu. Lakini alipomuua, Biblia inasema ya kwamba sauti ya ile damu ikawa inalia kutoka kwenye ardhi. Ikawa inalia kutoka wapi? Kwenye ardhi. Na kwa sababu ile sauti ya damu ikawa inalia kutoka kwenye ardhi, laana ikawa inafuata pale ambako damu ilikuwa inatoa sauti ya kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka katika somo hili sasa tunaanza kuona ya kwamba kumbe damu iliyomwagika ina nguvu ya kutoa sauti. Damu iliyomwagika ina nguvu ya kutoa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende moja kwa moja katika kitabu, hapo tutarudi. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 na ule mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 19 na ule mstari wa 10. Anasemaje? Anasema isije ikamwagika damu ya asiye makosa katika nchi. Isije ikamwagika damu ya asiye nani? Asiye na makosa wapi? Katika nchi. Nini matokeo ya damu ya mtu asiye na hatia imwagikapo juu ya nchi? Anaendelea kusema pale, nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi, ikawa na damu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akawa anawapa maelekezo, akasema nataka uhakikishe ninapowagawia ardhi asiwepo mtu yoyote ambaye kwa sababu zake mwenyewe akamuua mwenzake kwa namna yoyote, akamwaga damu ya mwenzie kwa namna yoyote. Akasema mtu wa namna hiyo atakapomwaga damu ya mtu ambaye hakumkosea na ambaye hakufanya kosa lolote kwake, akasema hiyo damu ikimwagika itakaa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikawa na damu juu yako. Kwa hiyo ardhi inapokunywa damu ya mtu ambaye ameuawa kimakosa ama kwa namna yoyote ile, ile damu huwa ina sauti kama ambavyo tumeona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Lakini ile damu pia huwa inakaa juu ya mtu atakayemiliki hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu inakaa juu ya mtu atakayemiliki nini? Hilo eneo. Kwa hiyo Mungu akawaambia kuweni makini sana, hasa hasa masuala ya damu kumwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imwagikapo hukaa juu yake yeyote atakayeishi katika ardhi hiyo. Ndio unakwenda maeneo mengine unakuta mtu ananunua kiwanja. Kuna nyumba fulani wakati tupo kijijini Kilosa, yule ndugu alinunua kiwanja akafanikiwa kujenga nyumba, lakini kila akienda kutaka kuhamia ile nyumba usiku halali, lazima yatokee mavitu ya kumkaba. Akawa anaacha, akaenda kupanga. Kila anayekuja kutaka kupanga kukodi ile nyumba apange, akifika anahamisha vitu. Usiku wanaolala kuna watu wanamtokea wanamlilia, anaama. Ile nyumba ikawa haishikiliwi na mtu yeyote. Sasa kwa sababu ile ndugu hakuwa mtu ambaye ameokoka, alikuwa mtu ambaye ni mataifa, akaanza kuwaleta mafundi, akaanza kuwaleta waganga, waganga wakaanza kuweka vitu vyao, wakaanza kuweka vitu vyao. Na kadri ambavyo waganga wanazidi kuweka vitu katika ile nyumba, ndivyo ambavyo ile nyumba ikawa haikaliki. Mwisho wa siku ile nyumba ikawa sasa ni kituo cha mganga wa kienyeji Kufanya shughuli zake za kiganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unashangaa kuna mwingine anajenga nyumba lakini hawezi kwenda kuikalia. Anajenga nyumba lakini unakuta haiishi. Anajenga nyumba lakini unashangaa nyumba haifiki ukomo. Ama unakuta hakuna mtu anayekaa, na unakuta akiingia kuna matatizo yanaingia, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo viko katika ardhi kupitia damu ama namna yoyote ambayo imefanyika katika hilo eneo. Kwa hiyo unakuta ile damu inakaa juu, inatoa sauti ya kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta Mungu akawa anawaambia muhakikishe kwamba kati yenu asiwepo mtu yoyote. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, unazungumza maneno haya, sisi tumeokoka hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kupanga kwenda kusema amuue mwenzake. Kwa nini unatufundisha mambo haya? Kwa sababu unapotoka wewe unakwenda unanunua maeneo, unakwenda unaishi maeneo, unafanya biashara kwenye maeneo ya watu, hujui vitu gani ambavyo vimemwaga katika maeneo hayo. Ninakufundisha ili uweze kujua, na mwisho wa siku ujue kwa nini damu ya Kristo na yenyewe ilibidi imwagwe chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima hivi vitu ujifunze. Unaweza ukakaa tu, hata nikikuuliza haraka haraka, kwa nini damu ya Yesu ilikuwa lazima imwagike chini? Kwa lazima uwe na majibu. Kuna nguvu gani iliyotokea baada ya damu ya Yesu kumwagika chini? Na ndio maana nimekuandalia mfululizo huu kwa neema ya Kristo ili ujue hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba damu ya mtu asiye na hatia haitakiwi kumwagika. Na ndio maana wewe jiulize swali, kwa nini kipindi ambapo hakuna ajali na matukio ya ajali unashangaa nchi inazidi kukua? Kipindi ambapo matukio ya ajali yanazidi kuongezeka, uchumi wa nchi unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia miaka hii ambayo watu wamekuwa wakimuomba sana Mungu, ajali zimekuwa chache sana, na unaona uchumi unazidi kukua. Unaona hata kama fedha watu wengine wanasema kwamba haipo mifukoni, lakini ukitaka kujua fedha ipo, angalia maendeleo yanayoendelea. Angalia majumba watu wanavyopromosha. Ni kuonesha kwamba ile fedha inafanya kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini damu inapokuwa inamwagika, damu inapokuwa ipo eneo fulani, inatoa sauti ya kilio, ilo eneo linakuwa linakaa juu ya laana na ile damu inakaa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, sehemu yoyote ya maisha yangu ambayo mimi nimepewa kuimiliki, na endapo kuna damu yoyote ilimwagwa juu ya ardhi na damu hiyo ikawa inanena kisasi juu yangu, leo kwa jina la Yesu Kristo ninaimwaga damu ya Kristo ikakae juu yangu, kinyume na sauti zote za damu na sauti za kisasi kinachotokana na damu. Kwa hiyo Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli, anasema imwagikapo hukaa juu yake yeyote atakayeishi katika ardhi hiyo. Ukitaka kujua, mwingine anasema unatufundisha hayo mambo ni mambo ya Agano la Kale. Hayo mambo yamefundishwa Agano la Kale. Sasa nataka nikuoneshe Yesu Kristo mwenyewe, kutoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe anasema nini kuhusu damu ya mtu inapomwagika. Anazungumza nini? Andika Mathayo 23 mstari wa 35. Maana mtu anaweza kusema hayo mafundisho unafundisha hizo unazungumza kuhusu habari ya damu ni Agano la Kale. Sasa nataka tujifunze vizuri. Mathayo 23 mstari wa 35 anasema hivyo ije juu yenu. Anawaambia wana wa Israeli, anasema ije wale watu ambao walikuwa wamezunguka pale, sio Israeli nzima, lakini wale watu ambao walikuwa wanamkataa Yesu na kusema ya kwamba Yesu ana mapepo na kusema ya kwamba Yesu ametoka kuzimu. Wanasema kwamba Yesu, wakawa wanamshutumu kwa mambo mbalimbali, wanamkataa Yesu. Yesu akasema hivi, hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Unasikia maneno hayo? Huyo ni Kristo anasema, si ndio? Ni Yesu anasema. Anasemaje? Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Huyo ni Yesu Kristo anasema. Sio kwamba labda huyu ni nabii Isaya ama nani, ni Yesu Kristo mwenyewe anasema. Kwa nini? Angalia anavyoendelea kusema hapo. Anasema hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Tangu damu ya Abili, tangu damu ya nini? Si umeona Biblia imetufundisha katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 kwamba damu ya Abili ikakaa juu ya nchi, ikawa inatoa sauti inalia, inatoa sauti inalalamika, inatoa sauti inahuzunika. Huyu ni Kristo anasema. Anasema tangu damu ya Abili ilivyomwagika inalia kila siku, anasema ile damu itakuja juu yenu.
Kwa hiyo lazima mjue kabisa kwamba damu inapokuwa imemwagika kutokana na sababu yoyote ambayo sio sababu, maana mtu mwingine anaweza akawa amegongwa na gari, hatuwezi tukasema kwamba ni damu, hata kama italia, lakini haiwezi ikawa sawa sawa na mtu kisasi. Kwa hiyo Habili aliuawa kwa kisasi, damu ikawa inaendelea kulia. Yesu Kristo anasema hata Ibrahimu hakuweza kuiondoa ile damu. Yesu Kristo anasema hata Musa hakuweza kuiondoa ile damu, mpaka Yesu anakuja anasema ni mimi tu mwenye uwezo wa kuifuta hiyo damu juu ya yeyote ambaye anakuja na nifuata mimi. Huyo ni Yesu Kristo. Anasema ni mimi tu mwenye uwezo wa kuiondosha hiyo damu isikae juu ya mtu. Mradi mtu hana Yesu, Yesu anasema hiyo damu iliyomwagika itakaa juu yake yoyote atakayekuwa katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.